Msamaha umegawanyika kwenye maeneo makuu mawili. Kuna msamaha wa kupokea na kuna msamaha wa kutoa. Kuna msamaha ambao unakuja kutoka kwa mwingine, wewe unatakiwa uupokee, na kuna msamaha ambao wewe unatakiwa kuutoa kwa ajili ya wengine. Nikakwambia changamoto kubwa katika mwili wa Kristo sasa hivi, watu wengi wamefundishwa kupokea msamaha lakini si kutoa msamaha. Watu wengi wamefundishwa kuomba msamaha lakini watu wengi hawajafundishwa kutoa msamaha. Kwa hali ambayo tuko nayo leo, watu wengi sana makanisani katika mwili wa Kristo kwa sasa hivi wamefundishwa sana kupokea msamaha na kuuamini msamaha wanaoupokea kuliko kufundishwa kutoa msamaha. Na ndio maana kuna baadhi ya injili ya kufurahisha sana moyo ambayo kweli imeingia, tunawafurahisha watu, lakini ni injili ya kisasi ambayo inakufundisha kwamba kupigae shavu la kushoto na wewe mrudishie, lakini kiukweli inakutoa kwenye leli. Naomba usinielewe vibaya. Sisemi kwamba usipigane vita vya kiroho. Sisemi kwamba mchawi akikushambulia ulale. Fanya maombi ya vita, kwa sababu vita yetu sisi tunaruhusiwa katika ulimwengu wa roho. Vita yetu sisi sio ya mwilini. Mwilini tunatakiwa kusamehe, lakini rohoni tunatakiwa kupigana.